Ewe mama yangu, laiti ungekuwa umri wako ni milki yangu mimi au uko katika mikono yangu mimi, ningekuongezea umri huo, lakini huo umri ni milki ya Allah. Je, mapenzi yangu yanakutosheleza ewe mama yangu? Ndugu yangu katika imani, kumbuka hapo ulipofika, sababu kubwa ni mama yako. Kuna wakati wewe ulikuwa huwezi kujifanyia chochote kile, lakini mama yako alitawala mambo yote, aliyafanya mambo yote, akakufulia, akakusafisha, akakufanyia yoyote yale ambayo. Nakumbuka pia vile vile, ndugu yangu katika imani, ya kuwa shule ya kwanza ni kwa mama yako. Shule ya kwanza uliosoma ni kwa mama yako. Je, mama yako akukufundisha kusema maneno? Mama yako akukufundisha jinsi ya kujisafisha? Mama yako akufundisha yale ambayo yaliokuwa mazuri? Sasa kwa nini leo hii unapojiona kuwa umefika umri ambao una uwezo wa kujitendea chochote kile, ukafikia hatua ukamdharau mama yako, ukafikia hatua ukamuona mama yako si chochote si lolote katika haya maisha, hali ya kuwa unatambua ya kuwa sababu ya wewe kufika katika hali uliokuwa nayo, sababu kubwa ni mama yako. Kwa nini umdharau mama yako? Wengine wakaenda mbali zaidi pale ambapo walipofikia umri na wakawa na familia zao, au walipohitaji kuwa na familia, wakaona ya kuwa sehemu salama zaidi ya mimi kuishi na familia yangu ni kujiweka mbali na mama yangu, ni kujiweka mbali na baba yangu. Mtu akafikia hatua akasema, ili nipate amani na mke wangu, ili nipate amani na familia yangu, inatakikana nihame katika mji husika ambao mama yangu anaishi, niende katika sehemu ya mbali. Hapo nitapata kudumu na ndoa yangu, nitapata kuishi vizuri na familia yangu. Wallahi wa billahi wa tallah, katika mambo ambayo ni mabaya katika ulimwengu ni wale ambao wamewakimbia wazazi wao kwa sababu moja mbili. Wapo katika Waislamu ambao leo hii hawakai na mama zao vizuri. Wako katika Waislamu wamewakimbia wazazi wao wa kike. Wako katika Waislamu ambao walipewa khiari ya mambo mawili na wakachagua moja katika hilo. Wapo katika Waislamu ambao waliulizwa, kati yangu mimi na mama yako unampenda nani zaidi? Na akasema nakupenda wewe mke wangu. Wallahi wa billahi wa tallah, tambueni katika haya maisha, ndugu zangu katika imani, hakuna yeyote yule ambaye ana mapenzi ya dhati na wewe kuliko mzazi wako. Taamalu, na chunguzeni ya kuwa.